Mathemetique.
Niambie baba.
Uliona mechi ya Vitalo na Barca?
Barca, Vitalo na Barca. Tulitaka kuitoa roho Barca.
Baba, mimi nimekuwa sitegemea kama Vitalo inajua mpira vile.
Vitu vyenye wale watoto walinifanyia sina la kusema.
Sikizeni waambie. Mimi sikizeni waambie hivi vitu vya maubishi ya mipira mimi sivipendagi.
Eh.
Tunataka tuongee vitu vyenye viko live. Hivi unaona kama Mzee Huseni anaweza akafuga kuku na bata akavichanga fasi moja kweli?
Eh. Mzee Hussein.
Eh.
Mzee Hussein.
Sasa wewe unafikiri
Tuache Mzee Huseni.
Eh.
Saidoni Mazongiza amechukua mbuzi anachanga na ibu vifaranga wa kuku eti kwa anafuga.
Eh. Sasa mimi haya maajabu yalimuona kwa mzee Steve, anafuga mbwa na anafuga nani hii.
Unaona vitu hivi?
Ndio tumisitu tutunayo tutoto nani twa kuku.
Wanaitaka ngoti tu vifaranga. Mimi unajua mimi
Tuvifaranga. Kweli unaona zitasalimika kweli?
kuna watu nakuaga natizama naona kama
Akili zao hazina maana.
hawana wako normale.
Unajua pana watu unaona wallahi ni kwa sababu nyinyi hamjui kitu. Pako mtu anafuga utafikiri ile ni kuku.
Mimi hata kuunguza nguo ya watu.
Eh.
Kumbe ni kama mtu aliweka pale.
Sio kuku.
Mweka yani hapo mnajua watu washaka kuwa na vitu kama huyu mzee Hussein mwenye anataja hapa, si kila mtu anamjua.
Mimi acha nikupige swali. Eh. Mzee Hussein mimi nilishangaa siku moja anachukua fegi anazivutisha zile bata zake na zile kuku.
Mwaika Wale nilivuta.
Nilimuona hivi na macho yangu mzee Hussein.
Wewe.
Akaiba.
Alafu unajua duniani kuna mtu ni mbishi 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 kama mgonjwa wa kuku. Unamwambia hii ni moja, anakutilia kaka mstari hapa anakuambia eti ni saba. Unaona mambo haya?
Si ndio ule ubishi wako hapa juzi wa kutukana hapa.
Hapana, huyu jamaa anapenda ligi sana.
Eh.
Mimi nimemwambia hivi, amnaga upinzani wa mlimaji na mfugaji, kwa sababu ukiwa mlimaji utasonga ugali, ukiwa mfugaji utaleta nyama, si utakula ugali na nyama?
Eh. Eh.
Huyo ndio ule ubishi nimeshakatalia nakwambia hauwezi kuwa ukusomaga, utaniletea mimi eti mwenye nilisomaga utanishinda warafiki, utanishinda warafiki aje?
Huyu jamaa anafikiria kama
Mimi nimeshakataa, huwezi kuwa mtu eti wewe dereveo haukusomaga.
karibu.
Uje uniambie eti mimi eti mimi eh.
Boli hiyo baba, boli hiyo.
Yeah.
Wewe utakuwa ukusoma aje unishinde mimi warafiki? Mimi na warafiki. Na warafiki kem kem. Kila nikipanda nakutana na wapya, nikipanda nakutana na wapya. Alafu wote anambia eti sikusoma, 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 eti sikusoma.
Acha maneno, acha maneno. Ndio sasa hapa nikufanya aje sasa?
Na tushinda warafiki, wewe utashinda mimi warafiki wewe.
Hii mbaya huyu mtoto huyu.
Jamani.
Shika.
Acha hivyo vitu wewe.
Nesi.
Yaani nisogelee kabisa
Eba.
Nikusogelee.
sana.
Ndio ulimwengu huyo.
Hizi ndo zenyewe.
Unaibana mpaka mtu ameenda mfete akipiga hivi makofi mikono ikamatani.
Hizi ndo zenyewe hizi. Yaani inakuwa ni
Rise Production.
kwa sababu hivi vinakuwa ni vitu vya viso vya haraka.
Acha wewe. Oh, na tena mimi mtu mnaletea hivi manguo.
Inabidi hapa uje kesho kutwa.
Oh, na hizi nguo za vitu ya kupita pita hivi mimi sitaki.
Sasa kwa sababu ni wewe.
Mm.
Si unajua nesi za wanaume jinsi zinakuaga.
Mm.
Hapo ingekuwa ni wengine ningemwomba hela nyingi za hatari, lakini wewe unaweza kufanyia hata kwa bure. Naweza kufanyia hata kwa namba ya simu.
Kwa bure afu hii nyumba tutailipa nini wewe mshenzi wewe?
Ah, mimi nitatoa hela.
Unajua nipe tu namba yako ya simu itakuwa ni vizuri tena.
Mimi nitatoa hela, mimi sio maskini, nitatoa hela.
Sasa nikikuomba 100,000.
Hamna shida.
Sasa tunaelewana, ni maelewano. Unajua pako kitu kinaitwa maelewano, eh? Kwa sababu ni wewe, alafu unajua mimi nataka tufanye tu rakonde, mimi nitakupigia simu nikwambie kwa utanikuta, alafu mimi unajua.
Mimi namba ya simu ndio sitoi. Kesho kutwa nakuja kuchukua na nguo yangu na kupatia hela. Basi mambo kuisha.
Wallahi. Unajua sasa hapa, yani wewe hautaki, yani unataka nikufanyie kwa hela.
Mhm.
Basi mimi nitakufanyia kwa bure.
Toa namba ya simu lakini sijaipata.
Na si ndo kwa sababu ya namba ya simu.
Ona.
Mtu hata unaomba urafiki, kuomba urafiki ni vibaya.
Hapo king'ang'anizi eti.
Hapana, sio kusema eti mimi ni kinganganizi au nini, ni nakuomba kama vile Msaada. Kwa Faransa sijui kisi wanavyosema. Ni kwa sababu nilikuwa nataka kusema mkifaransa.
Kama kazi hauwezi, si unaniambia tu.
Mbona ndo kazi yangu?
Ilikuwa ni mpumbavu.
Eh bana.
Lilo! Lilo!
Ona hilo.
Haujui kupanganisha maneno.
Yaani wewe hauna utaratibu wa kuweka vitu kwenye usawa.
Hujui kupanganisha maneno.
Nipe namba.
Unajua sasa vile vya mzee Hussein eh?
Naona hapana mzee usemi, hapana mzee usemi.
Tuliza, habari za mzee hapa hakuna tena, hakuna.
Haujui kutongoza.
Ah, basi basi.
Tupe sisi. Sisi hapa. Na katia katoto kulaini.
Wakina alwatan.
Katoto yanakubali kulaini hiyo siku. Mjengoni.
Aibu. Uone haya.
Acha maneno, acha maneno.
Hata unatutia
Sasa mwe mlisikia ni kumbe
au unagi sinema za mapenzi.
Unaona sinema za Kihindi, unajua kuimba naji.
Unakaa masase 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 mpaka unakaa na simu kama bastola. Wewe vipi?
Vita vita tu, vita vita.
Changamka.
Oh, umemsikia Zuu utakuwa msikia bastola.
Changamka wewe dogo, changamka. Changamka.
Basi tufanye kazi, acheni maneno.
Maneno gani?
Acheni maneno.
Weka mziki.
Tena mupa atakuwa panaingia ngutu za wanaume, jua wanawake noma.
Acha vitu vyako.
Ah ah. Za wanawake ndio kwao.
Bye.
Eh.
Hadi kwa fundi.
Karibu.
Karibu.
Karibu. Asante. Sasa yote tisa, nadhani umeniona. Fanya kama fundi na ujue umekosea nini ili utengeneze. Harakisha.
Mama, unajua ni mama yangu sawa? Unajua? Da. Haya ni mambo ya kawaida tu, mambo ya kurekebisha tu. Nikifikiri nguo yako ilikuwa imeshaisha. Lakini ilikuwa ni vitu tu kidogo kidogo, kutia leo madantere na nini. Kila kitu kilikuwa kimeshakuwa sawa. Si ilikuwa imeshaisha ile nguo yake.
Eh?
Ilikuwa imeshaisha na bakia tu kutia leo madanteri na
Ilikuwa tu kuweka kwa madanteri na vile buetage walisema wataniwekea.
Alafu nyinyi hamjatengenezwaga sawa sawa. Unajua hamjatengenezwaga nyinyi.
Acha nikae kimya.
Hakuna cha kupiga mafumbo, mimi nawazoeeni hapa. Ukae kimya nini? Shaurianeni mnipe nguo yangu au mnirudishie hela yangu na nguo yangu ikiwa haijachana.
Mama, unajua kitu kimoja?
Tumemaliza.
Mama, sikiliza nikwambie, unajua hapa ni ofisini.
Hey, kwa nini hamna haya? Tena hakikisheni mtu akitoa hela yake anaenda dukani, anahitaji kile kitu. Mnaanza tu tumefungua ofisi, ofisi ni ofisi kuja kudaiwa.
Hapana mama, unajua nguo yako kidogo ilikuwa ina muundo mmoja wa kitajiri.
Oh.
Sasa ilikuwa inaomba
Wewe usinitumishie vibaya.
kuiweka yani vitunguu vya ziada. Sasa lakini nilikuwa naomba urudi kesho.
Nasema narudi tena. Ah, hiyo itakuwa ngumu.
Nipe siku moja.
Hiyo haiwezekani tena, fanya haraka. Maana hapa nilipokuja nimechafuka kwanza huko nilipotoka.
Ah.
Umesikia? Leo siku ya Jumapili, shughuli ya jana, leo ya Jumapili, nguo haikuvaliwa, huna somo la kunisomesha.
Masomo ndo kama haya mama, nimeshakwambia nguo yako ni kuweka
Wewe huyo, mimi nichoke, nitafute hela, nende dukani ninunue nguo, nilete kwa fundi.
na mimi ninachoka mama, nimeshakwambia na mimi ninachoka.
Hayo masomo yote hayajanitosha.
Wewe unaona ninatimbuli na nguo hapa.
Na mtakuwa mnakufa na njaa, unasikia na wewe, mtakuwa mnakufa na njaa. Tutakuwa tunachukua nguo ndo tunalipa. Hii masuala ya kusema tupeni kwanza hela, hamna shida mama, hiyo kitu itasimama.
Lakini mama yangu mimi nisikilize nikwambie.
Tuone mtaishije, mshone nguo moja mwezi mzima.
Acha nikae kimya.
Hivyo hivyo, lakini kitaeleweka tu, mkae kimya nyewe wote.
Lakini mama yangu nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sawa sawa na heshima yako. Basi hivi kama umekataa siku moja, nipe basi mwezi mmoja.
Sina heshima. Nasema hivi, wewe bado unacheka eh? Bado unacheka? Bado unacheka?
Unajua mama anafurahi na mambo yako, tunaona nguo yako inanifurahisha, unaona? Nguo yako inanifurahisha kwa sababu ni nguo moja ya kiutaalamu, inaomba mambo mengi ya kubadilika ya kubanua.
Baze riche.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie wewe, sikiliza nikwambie. Mimi nimesimama hapa, sijaenda nje wala wapi, nina uwezo wa kufunga kikiwanda. Nimesimama hapa hapa.
Uko ni kutudharau sasa.
Mama.
Nimesimama hapa hapa.
Mama, hapa ndo tunatoa ugali, ndo tunalisha familia zetu.
Ndo hapo sasa nawaambia niheshimisheni sasa.
Mama wewe juana na huyu mwenyewe umempa nguo, wewe utafunga kiwanda
Nisikilize.
Hamna, wewe
cha
Mama, nisikilize.
unaimba na yule anaimba. Mnaniona mimi nachanganyikiwa?
Mama, naomba unisikilize. Mama, naomba unisikilize sawa sawa na heshima yako.
Nikusikilize nini? Wewe kuwa na adabu, kavae nguo wewe.
Nimeshakwambia.
Funga vishindo vyako kule. Unamuona huyu?
Niko ofisini kwangu, lazima nijiachie.
Ah.
Lazima nijiachie. Mama, nimeshakupa siku moja umekataa.
Sasa wewe ndio unipe siku mimi, umeshanipa siku.
Nakupa mwezi mmoja. Mwezi mmoja.
Wewe ndio umeshanipa siku mimi, hapana siku, masiku na masiku.
Nimekuongeza mwezi mmoja. Mama, usiniharibie kazi.
Acha kugoma hiyo nguo.
Mama, nakwambia usiniharibie kazi na wewe.
Hii nguo mimi naikuachia.
Nenda, nimeshakupa mwezi.
Nataka unipe hela zangu.
Nimekupa mwezi mmoja. Kama hutaki mwezi mmoja nitakuongeza mwaka mmoja.
Nakwambia tutatoana nje vibaya, tutatoana nje vibaya hapa.
Nje nje, potelea mbali.
Usinioni hivi. Usinioni hivi.
Usije kunivika nguo ofisini kwangu. Na niambia mimi nivae nguo kwani?
Nakwambia usinioni hivi. Ofisi kama tu Tumika uchi? Wewe si uchi tu wewe naye.
Ah, watu wanatumika kazi mama, sio uchi.
Kuna jasho na fukuto.
Wanatumika kazi kweli.
Ona to, ona.
Hii ni kazi mko mnatumika.
Wewe utatumikaje uchi?
Hii ni kazi mko mnatumika.
Mama, nguo yako nimeshakwambia mama sikiza.
Ah, bwana mwambie mwenzio anipe nguo yangu.
Mama, heshima
Ngoja.
Siwezi kukubali.
inazidi laki, mama, heshima inazidi laki.
Na wewe leta nguo yangu. Mnataka nifanye nini? Siwaogopi. Hiyo ngoja mjue.
Mama, hata sisi hatukuogopi ila tunakuheshimu.
Sasa kama mniogopi nizulumini nijue.
Ah, ni hivi Mary, ngoja basi mimi.
Mama, nimeshakupa wewe sio mteja wako, ni mteja wangu.
Ngoja basi mimi nimwambie. Sawa, acha mimi
Unaona?
Panda kumeza
niende.
Unaona ukosefu wa
ukae kumeza.
Nakuachia.
adabu? Wakisha meza wanakuwa vile nyoka watemagi. Sasa nakwambia hivi. Sawa. Nguo hizi. Lakini nipe nguo yangu.
Ah.
La sivyo.
Mama, hizo nguo ni zangu, hizo nguo ni zangu na mimi kunishoria mimi. Sio hivyo mamangu. Mimi nisaidie tu nirejeshe nguo malizane na huyo kijana wako.
Ndo kawaida. Nimeshamwambia mama sawa sawa na ukubwa wako na ukubwa wangu na kuomba sawa.
Kwa heshima yako na taazima.
Achie nguo za watu hapa. Mimi na wewe tunaweza kuongea.
Alafu wewe kama umekunywa, naona unataka kuniletea mimi mchezo.
Sasa mama nakuheshimu.
Unasema umefanyaje unasema?
Nakuheshimu, nakuheshimu, nakuheshimu.
Mimi sikuogopi, nimekwambia sikuogopi.
Jamani, mbona mama niacha ananipiga mama ona.
Mimi sikuogopi. Pumbavu wewe. Na nakwambia siku yako ya mwisho iwe leo. Kesho nataka nguo yangu. La sivyo baba, hauna cha kiwanda wala cha nini. Nimekwambia na wewe.
Eh.
Kesho mnamshauri au mshauri hapa hafungui mtu ofisi.
Eh.
Ofisi gani? Watu mnakaa ofisini uchi, pumbavu zenu nyinyi. Allah.
Sio kama ni koti mwenye nalo ataoa maisha yake.
Hey, mafundi wenyewe hao.
Ah, karibu sana.
Habari zenu?
Ah, karibuni salama.
Mko poa?
Tuko salama.
Kazi inaendeleaje?
Eh bana, tunashukuru Mungu bana.
Okay.
Naam.
Baby, nadhani ni hapa au si?
Ya, ndo nimefika.
Okay.
Naongea sana tupime. Naam, karibu sana.
La.
Kijana.
Habari zenu jamani.
Poa kabisa.
Karibuni.
Asante. Bwana, mpaka umpe mkono wewe naye.
Ya mimi naona tu.
Salamu inatosha, sio mpaka umpe mkono.
Tunakoma hizo nguo bana, watu wanakuja kuchora nguo yao.
Umeona tu afadhali.
Wewe naye
Lazima abiria chunga mzigo wako.
Unajua upendo basi.
Timbue timbue. Tafanyaje?
Maana mafundi fundi wa siku hizi noma yani.
mwenye vitu vyake huyo ameanza
Mwenye vitu vya si unajua mambo ya kunukia nukia.
Yemwa.
kawaida yako.
Naam.
Ndio maana unapata wateja wengi.
Si unajua usafi mpaka bana.
Maana umekaa usafi usafi nini? Mpaka chooni.
Nukia kama jini.
Usafi mpaka chooni, wewe nakwambia.
Naingia kachoni majini yote yanakimbia.
Acha wewe.
Kunukia. Sogea hapa mama.
Acha stori zako bwana.
Kijana, kuwa makini kwa kumpima.
Naam, sasa umesema ile jipe tuifanyaje?
Baby, singekuwa sawa sana hiyo. Maana naona leo umependeza sana kabisa.
Hapana, napaswa kubadilisha.
Yaani uneni hapa hivi sasa.
Mbona unakaza sana?
Niachie. Naam, sogea. Kwenye kifua tunaleta huku hivi. Yaani tunaona kuna wakati kuna kifua kama kinabana hivi.
Mbona unanipima hivi?
Kijana,
Kuna wakati kuna
labda usaidie kidogo.
na msubiri kidogo.
Kumpima sio mpaka umsogelee.
Naam.
Kuwa makini tafadhali.
Sawa baba.
Mafundo hii miaka.
Yaani umesema kwa huku hivi.
Subiri.
Naam.
Mume wangu alikwambia nini?
Ah, nisikusogelee.
Bwana mdogo.
Sawa.
Au labda Kiswahili hauelewi.
Naelewa. Tunaona kwa huku tujisi tunapima mpaka wana nitampima aje kama tumsogelee, lakini si mnataka kunifunza kazi.
Subiri nikusaidie.
Sasa mnataka kunifunza kazi.
Kazi yetu bana, kazi yetu hii bana.
Oh, okay.
Kama tukusogelea unaanza kupima aje.
Baby, unaona?
Kijana, naona labda kazi yako
Mimi naona mtaka mnaingilia mkazi.
itakuwa imekushinda.
Mimi naona mnaingilia.
Mbona unaamini kwa ruka ruka hapa?
Visusu unaona, visusu unaona ni aje. Sawa hapa. Hapa kwenye visusu sawa.
Eh, ni sawa.
Ama subiri. Humo hivi unaona.
Kijana. Hapana.
Mimi naona nataka kunifunza.
That is too much. Mke wangu, naomba usogee pale.
Naona.
Sasa wewe ni aje? Nakuja kutuonyesha mapenzi yenu hapa au ni aje? Mnataka nifunze kazi sasa, mimi naona mnataka niingilie mkazi. Mnajifanya mimi mnajua hii kazi kunishinda. Mimi kazi niliitumika miaka 100. Niko mwa hii kazi. Sasa ni tulia nimpime.
Umemaliza kutapika?
Tulia.
Sikiza nikwambie kitu moja. Tuliza kwanza hizo kanya zako hapo. Alafu angalia appearance ya kwake na maanisha muonekano. Huna hata hadhi ya kumsogelea. Bahati yako ni hiyo kazi ambayo unatumika.
Yaani mnanifananisha na Kanya mimi. Like Kanya ni jina la mtu, acha niendeleshe na nani yangu.
Zaidi ya kanya. Sasa nisikilize kitu kimoja. Naomba usogee.
Acha kunishika bana. Kaa hapo nikupime. Sogea. Wewe unakuja kuja na wanaume hapa.
Nimesema kazi ya kumpima imekwisha. Nyie. Angalieni mfano kwa mwenzio.
Yeah.
Wewe hapo jino limeshatoka hata kupiga.
Hilo lingine lianguka.
Mimi si wala hata ina matatizo ukitoa lingine.
Ah, we.
Wewe hapo ndio usisemi, maana hata uenee kwa mkono wangu. Yaani kwenye kiganja cha mkono uenee.
Basi baby, tuondoke. Tuondoke tukaondoke.
Nalifahamu hilo braza.
Lakini kaka naomba unisikilize kabla hujaenda.
Aha, subiri.
Mwe mnawatuma tu wake zenu, msi mnakuja mwe.
Hapana.
Mimi nasema
Ah, no.
Baby,
Wallahi sio mimi.
mimi.
please, twende, achana nao.
Washenzi wakubwa nyinyi.
Wallahi hamna washenzi kama sisi.